Kwamba bodi ya ligi mabosi wao ni nyuma mwiko. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumepata pointi 3 na goli 2 ambayo ni morali kuelekea mchezo wetu wa Jumapili na Walambalamba.
Una maana ya kwamba mmetuma salamu dhidi ya Azam FC?
Yani hiyo ni salamu tosha kwa Walamba. Unajua sasa hivi Simba inafundisha mpira.
Ndio. Kwa maana gani?
Simba sasa hivi inafundisha mpira timu za ligi kuu.
Ndio.
Mtu anayetaka kujifunza mpira kwa Simba ndo aje acheze. Yani tunafundisha mpira sasa hivi.
Simba mnatoa darasa.
Yani tunatoa darasa, imekuwa darasa sasa hivi kwa timu zingine. Hiyo ndio kiwango cha Simba ambacho tunakitaka, na tunashukuru wachezaji wanajituma.
Sasa
Huwa kila siku naongea kwamba wachezaji wajitume, waitetee nembo ya Simba, ndio hicho kinachoonekana.
lakini leo pengine tutegemea kuona goli nyingi sana kwa sababu ni kama Simba mlikuwa bora karibia katika kila maeneo.
Unajua muhimu ni pointi 3.
Ndio.
Muhimu ni pointi 3. Leo tumepata pointi 3, tunashukuru kuelekea kuwania ubingwa, na ubingwa tutauchukua.
Ubingwa?
Ubingwa tutauchukua tena kupitia kwa Damaro huyo huyo, ubingwa tunachukua.
Damaro huyu wa Yanga.
Huyo huyo Damaro, ubingwa kupitia kwa Damaro, ubingwa tunachukua.
Kwani Simba mlikuwa mna wasiwasi?
Yaani watake wasitake, watake wasitake, ubingwa tunauchukua.
Simba mlikuwa mna wasiwasi na Damaro pengine angewazuia kuchukua ubingwa.
Unajua mimi nasema hivi kwamba bodi ya ligi, tena naambia Watanzania na wadau wa mchezo kwamba bodi ya ligi mabosi wao ni nyuma mwiko. Bodi ya ligi, narudia, bodi ya ligi mabosi wao ni nyuma mwiko, kwa sababu wanatoa maamuzi kwa kuelekezwa. Huo ndio ukweli. Maamuzi ya Damaro, ile goli tulionyimwa sisi Aman pale Zanzibar, hayo yote ni maelekezo. Maelekezo anaitoa, nakwambia nyuma mwiko. Nyuma mwiko ndio wanatoa maelekezo.
Unataka kusema wana power zaidi kuliko bodi ya ligi.
Huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli, kwa sababu hatutendewi haki. Penye haki pia hatutendewi haki.
Na Simba mmekubali.
Ndio maana nasema kwamba bodi ya ligi ni nyuma mwiko.
Na Simba mmekubali kwamba bodi ya ligi iwe nyuma mwiko.
Sasa tufanyeje? Tufanyeje? Wenyewe maamuzi wao. Lakini hii halijaisha. La Damaro halijaisha. Mpaka kieleweke, tutaenda kasi.
Mnakata rufaa.
Tutaenda kasi mpaka kieleweke, tupate haki yetu. Unajua sisi baadaye kunyima goli pale Zanzibar, tunapita na huyu sasa ili tupate haki yetu. Tunapita na huyo huyo mchezaji wao nyuma mwiko, tupate haki yetu.
Lakini wanauliza Muhindi kwamba kwa nini hamkumshtaki Damaro kipindi huko Singida Black Stars? Kwa nini mnakuja kumshtaki akiwa Yanga?
Tulikuwa hatuna shida naye. Sasa hivi yeye mradi, unajua mtu yeyote ambaye yuko nyuma mwiko, tutadili naye. Sasa hivi tunadili naye kwa sababu yuko nyuma mwiko.
Yupo Yanga.
Yupo nyuma mwiko, si mimi Yanga sijui. Mimi najua nyuma mwiko.
Kwa akiwa Yanga anawatisha.
Sio kututisha, sisi tunapigania haki. Sisi tunapigania haki na lazima tupate haki yetu. Hatutaishia hapo.
Kwani Damaro wakati yuko Singida hamkuiona shida hiyo?
Kwa hiyo
Nimeshaongea hapo sasa hivi. Wewe labda ulikuwa haupo, nimejibu. Alichoniuliza nimeshajibu.
Umeshajibu.
unataka kutuma ujumbe kwa viongozi kwamba waendelee kufuatilia kwa Damaro wasichoke.
Yani mpaka kieleweke. Yani natuma salamu kwa viongozi wangu kwamba hii swala la Damaro mpaka kieleweke. Tunataka tupate haki yetu.
Sawa, swala la uwanja vipi?
Haki ipatikane.
Swala la uwanja vipi? Mo amezungumza na amepeleka barua yake kwa bodi ya wadhamini. Anataka kujenga uwanja na inatajwa kwamba anataka 80% ikiwa atajenga uwanja. Wakati pia Jayrutty naye ameshasema kwenye ahadi zake atajenga uwanja. Kipi ni kipi?
Mimi nasema hivi, Jayrutty asitubabaishe. Asilete ubabaishaji.
Jayrutty?
Jayrutty asilete ubabaishaji. Sisi tunamtegemea mwekezaji Mo atajenga uwanja. Unajua anaposema kwamba 80% duniani kote, unapowekeza hela yako lazima uwe na faida upate. Baada na hicho kitu naweka wazi kwamba sio kwamba leo tutakapompa 80% kwamba ule uwanja utakuwa wa kwake. Hiyo kitu hakipo.
Si ndio wanaisa nyinyi?
Hiyo uwanja utakuwa wa mali ya Simba Sports Club ambao wana 51% wanachama.
Sio itakuwa mali yake. Kwa hiyo kama anajenga uwanja na tunamwamini kwamba atakachosema anatekeleza.
Lakini JAYRUTTY mna wasiwasi naye?
JAYRUTTY leo basi umeliona lile liliza. Leo toka mwaka jana tuliongelea hilo.
Anasema liko njiani.
Liko kwenye maji, liko kwenye maji, mbona hatulioni?
Mzee wa Sefie
Unajua sisi story hatutaki. Sisi tunataka utekelezaji.
Lakini ameonyesha picha ya uwanja ambao anataka kuwajengea MHINDI.
Wachina kapiga
Picha wale wa China wa Kariakoo wale wamepiga nao picha. Picha gani?
Yuko nchini China.
Yaani tusidanganyane. Tusidanganyane. Unajua sisi hatutaki kudanganywa. Tunataka uwazi na ukweli.
Lakini picha ya uwanja
Sisi tunataka uwazi na ukweli. Kitu ambacho kiko kwenye mkataba tekeleza. Mimi gari hata kwa mchezaji naweza nikatoa. Kafanya nini kikubwa kutoa gari? Sisi tunataka atujengee uwanja, nitamuelewa.
amewapa mchezaji
Sisi tunataka alete riza, nitamuelewa. Lakini sio propaganda, sitaki.
Kamleta Loemba.
Propaganda. Loemba kamleta nani?
JAYRUTTY.
JAYRUTTY kamleta Loemba. Na hicho pia nasema kwamba chaguo lilikuwa la nani?
alisema mchezaji tumchague
Chaguo lilikuwa la nani?
Sio la Simba kwani?
Hebu nijibuni kwanza, chaguo lilikuwa la nani kumleta Loemba?
Nyie mlimtaka nani?
Sisi tulimwambia nini?
Faisal Salum.
Sisi tulimwambia nini? Kwamba chaguo liwe la wanachama na washabiki.
Nyie mlichagua.
Je, ametekeleza hilo?
Mlimtaka nani?
Leo mwanachama yoyote au shabiki yoyote ajitokeza aniambie kwamba bana, kweli Loemba ilikuwa chaguo langu.
Lakini alikuja mkamshangilia hapa Loemba.
Kumshangilia ni mchezaji wetu, ni kitu cha kawaida, lakini unaponiambia swala la JAYRUTTY ndo nakujibu. Lakini sisi tutasapoti wachezaji wote.
Labda mkumpelekea jina la mchezaji mnaomtaka.
Ametuuliza, labda mimi nimuuliza, ametuuliza kwamba mnamtaka nini wakati anasajili Loemba?
Nyie mlimtaka nani?
Unajua maamuzi ya kusema mimi peke yangu nilikuwa namtaka nani siwezi.
Hivi
Sisi lazima tukae wote tujadiliane tunayemtaka. Sawa bwana. Kwa hiyo ukiniuliza mimi siwezi nikasema kwamba nilikuwa namtaka fulani.
Wewe binafsi, tuambie wewe binafsi ulikuwa unatamani nani awe chaguo la mashabiki?
Mimi binafsi ukiniuliza, mimi nilikuwa namtamani sana Fei Toto.
Feitoto.
Sana.
Faisal Salum na ndio alikuwa anazungumziwa kuvunja mkataba
Faisal Salum sana. Na tulitegemea kwamba atamsajili yeye huyu ambaye tunamtaka sisi.
Oh,
Alituuliza, ndio hiyo mimi nakuuliza.
ndio ilikuwa gumzo
Mimi nakuuliza kwamba je, alituuliza
labda ni pendekezo la mwenyekiti
nani?
kwa upande wa wanachama.
Ah, huyu sisi mimi simjui bwana. Huyu yani sina time naye.
Umjue nani?
Kwanza sasa hivi hayupo.
Nani tena?
Huyu sina time naye, unajua, afu namtumia ujumbe. Yaani mmenichokoza sasa.
Nani sasa?
Mangungu namtumia ujumbe kwamba tunataka mkutano wa dharura. Tunataka mkutano wa dharura.
Sababu zipi?
Sisi tunataka mkutano wa dharura ili tuitishe, ile sisi tuitishe, aitishe mkutano tupitishe katiba.
Kwa sababu zipi?
kwa ajili ya uwekezaji.
Bila yeye kuitisha mkutano katiba haitapita na transformation haitokamilika. Huo ndio ukweli.
Lakini unaweza kusajili wanachama, tangazo la wanachama.
Utasajili vipi wanachama? Je, wamesajili? Ilikuwa tarehe 27 wamesajili. Wana Simba. Je, amesajili? Kuna mtu amesajili, mwanachama amesajiliwa? Sisi propaganda hatutaki. Sisi uongo hatutaki. Ajinyoshe kama alivyojinyosha kwenye mkutano.
Lakini mambo ni taratibu MHINDI, taratibu taratibu.
Taratibu gani? Si alitoa ahadi kwamba tarehe 27 anatoa kadi, iko wapi? Ndio maana nilimwambia acheni kudanganya wana Simba. Nilimwambia acha kudanganya wana Simba. Acha kudanganya, tarehe 27 kadi haiwezi kutoka wakati transformation haijakamilika. Kamilisheni transformation alafu kadi toeni, sawa hapo.